Jumuiya imeandaa tuzo maalum kuwatunukia kupitia siku hii ya Maridhiano Day mwaka huu 2022. Kwa ruhusa yako, ningeomba Jumuiya ya Maridhiano Tanzania leo kwanza tutatoa tuzo maalum kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ningeomba sana usimame hapo ulipo na mlezi wetu na meza kuu kwa ujumla, tukukabidhi hiyo tuzo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba iletwe pale ili tumkabidhi, pita nayo kule mbele tumkabidhi mgeni rasmi kwa niaba ya Rais. Asante sana.
Tokea uhuru, tokea nchi yetu imeundwa, kumekuwa kuna mabadiliko ya viongozi wakuu wa nchi kwa maana ya rais kulingana na dini tofauti. Ni utaratibu ambao hujaandikwa popote. Lakini nchi nyingine haziko hivyo. Lakini yote haya yanatokana kwa sababu ya misingi ya upendo, mshikamano na umoja wa nchi hii. Niwapongezeni sana sana Jumuiya ya Maridhiano kwa kuhakikisha kwamba mnashiriki kikamilifu kuendeleza misingi hii muhimu sana kwa taifa letu, kwa maslahi yetu sisi pamoja na ya vizazi vijavyo. Lakini nawapongeza vile vile kwa kuendelea kuifanya jumuiya hii iweze kudumu. Maana mnaweza mkaanzisha jumuiya yenye malengo mazuri tu, lakini baada ya muda mfupi jumuiya zile zinasambaratika. Nataka nichukue fursa hii ya kipekee nimpongeze sana mlezi Mheshimiwa Mizengo Kaanza Pinda kutokana na kuasisi wazo hili mwaka 2014 na kupelekea jumuiya hii kuanzishwa mwaka 2016, kusajiliwa 2016 na ikaendelea kudumu mpaka leo. Hongereni sana. Ni imani yangu kwamba kadiri ya miaka inapokwenda mbele tutaona jumuiya hii ikiweza kuimarika zaidi, na changamoto mbalimbali ambazo zimezungumzwa hapa leo. Profesa aligusia changamoto moja muhimu sana ya vyanzo vya mapato na changamoto zingine. Ni imani yangu kadri tutakavyoendelea tutaweza kutatua. Na mimi nataka niwahakikishie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba jumuiya hii na jumuiya zingine zote zenye nia njema ya nchi hii tunazipa ushirikiano na msaada utakaowezekana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jumuiya yetu ni jumuiya ambayo mpaka sasa ina mikoa isiyopungua 28. Na kama tulivyosikia katika hotuba ya katibu mkuu, namna tulivyoweza kushirikiana na serikali hasa Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba mfuko wa damu salama unapata damu za kutosha, na zoezi hilo bado wana maridhiano wataendelea nalo nchi nzima. Jumuiya hii ni jumuiya ambayo katika jumla ya malengo yake makuu ni amani na utulivu wa nchi yetu, lakini pia kuleta muafaka katika mambo yote ambayo yanayoleta kutofautiana, kutoelewana. Jumuiya ya Maridhiano inafanya kazi ya kuhakikisha kwamba maelewano hayo yanapatikana, lakini pia kuisaidia serikali juu ya kama si kuondosha kabisa umaskini na ujinga na maradhi, lakini pia kushirikiana na serikali katika kutatua migogoro mbalimbali, migogoro ya wakulima, migogoro ya wafugaji. Jumuiya yetu iko tayari kabisa kusaidiana na serikali kuondosha migogoro hiyo ambayo tulionayo sasa. Kwa namna ya kipekee Nichukue fursa hii pia kumpongeza sana Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yetu Mizengo Kayanza Peter Pinda, kama mlezi wa jumuiya hii. Ameendelea kutuelekeza, ameendelea kutupigania kuhakikisha kwamba jumuiya hii inasimama ipasavyo na inafanya kazi zake vizuri. Ndugu zanguni, sisi wote tuliopo hapa ni wanadamu, pamoja na kutofautiana imani zetu, kabila zetu, jinsia zetu, lakini wote ni watoto wa Adam. Ndiye baba yetu, ndiye muassis. Kullukum min adamin wa adam min turabin, nyote mnatokana na Adam na Adam ametokana na mchanga. Tunatofautiana namna ya kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa hakika aliyetuumba sote ni mmoja ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Tukiangalia ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu, Qur'ani katika sura ile ya 4, Suratun Nisa, Mwenyezi Mungu alituzungumzia sisi namna tulivyoumbwa. Akasema, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Mwenyezi Mungu anatuita kama wanadamu, enyi watu, hakika sisi tumewaumba nyinyi kutokana na mwanamume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa ama Eva, na tukawafanya kuwa mataifa na makabila mbalimbali. Ndivyo Mungu alivyojalia. Anasema lengo lake at-taaruf, al-hadaf huwa at-taaruf. Kumbe lengo la kutofautiana makabila na utaifa, lengo lake tupate kujuana tu, si kwamba taifa moja lijione lenyewe ni bora kuliko wengine au kabila moja lijione ni bora kuliko wengine. Lengo Mungu anasema mpate kujuana tu, kwamba huyu ni Masai Ole Gabriel, huyu ni Makonde Sheikh Mangochi, huyu ni kadha wa kadha, litaarafu, ili mpate kujuana, ndiyo lengo. Lakini sote sisi tunawajibika mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kama wanadamu tulio sawa katika udugu wa kibinadamu.
Kwa nia njema ili tutiane moyo. Kazi mliojipa hii si ndogo, ni kubwa. Kwa hiyo inabidi kila wakati tupate nafasi tuweze kuona namna tutakavyoendelea. Sasa naomba nieleze kidogo mambo fulani, maana wakati mwingine unakuja unazua jambo baadaye linakuzidi kimo. Wakati vilipoibuka vita vya Uganda na Tanzania, wote mnakumbuka taharuki ilivyokuwa. Ilikuwa kubwa sana, na watu walipoteza maisha, askari na raia wa kawaida. Na mimi wakati ule nilikuwa Ikulu pale nikiwa msaidizi kwenye ofisi ya Baba wa Taifa, bila kutegemea, na mimi nikaambiwa unakwenda vitani. Vitani tena Wale wote mliopita JKT huko twende huko. Na tukatoka shingo upande na hofu. Lakini ilibidi niende. Tulikuwa vijana kadhaa hivi, bahati mbaya mmoja katika purukushani za vita alipoteza maisha. Ilikuwa ni ambush. Lakini ile hofu tulionayo wakati ule, kwa sababu ya uvunjifu wa kitu ambacho hatukukitegemea, amani, mimi ilinipa funzo moja kubwa sana sana.
Nimerudi nchini baada ya vita kwa sehemu kubwa kama imemalizika, baada ya kumtimua yule bwana, maana nilikwenda mimi mpaka Kitgum, mpakani kabisa, kuhakikisha huyu mwamba ameondoka na harudi. Lakini hata baada ya ile tunarudi, maana ilikuwa ni kwa magari. Unarudi lakini moyo unadunda, huna uhakika kama utafika salama. Nikasema vita si jambo zuri hata kidogo. Maana niliona Waganda wenyewe walivyokuwa wanahangaika, shida waliokuwa naipata kwa sababu hawakuwa na utulivu wa akili, kila wakati ni hofu. Kana kwamba haitoshi, nikaja nikapelekwa nchi inaitwa Palestina, na nilikuwa kwenye mji mkuu wa Beirut. Tofauti na nilivyozoea, nikakuta mji ule umegawanyika pande mbili. Pande moja magharibi, huko ndio wanaishi Wakristo kutoka wherever wametoka. Huku mashariki ndio wanaishi Waislamu. Na kulikuwa kabisa na eneo ambalo unavuka lakini kwa utaratibu mahususi kwenda upande wa pili. Nikasema pamoja na kwamba Tanzania sijaijua, lakini tuko ahueni ipo. Nilikaa pale miezi 6. Na bahati mbaya sana tukaja tukakumbwa na jambo ambalo ilikuwa sasa ni yale mashambulizi kutoka upande wa pili, Israel wanashambulia upande wa pili. Yaani ukikaa ndani humo unatamani uruke ukakae nje kama vile ndio suluhu. Kumbe wala hatukikaa nje likikuangukia bomu litakuangukia tu. Lakini hatimaye tukaja tukatoka pale salama salmin, tukapitia Syria, Damascus, nikarudi nyumbani salama. Nilichokiona kilibaki kichwani mpaka kesho. Kana kwamba haitoshi, serikali ikanipeleka Namibia. Wakati Namibia inapata uhuru. Mimi nimetoka huku najua mazingira yetu vizuri. Nimekwenda pale ndio kwanza naambiwa hii hospitali ya watu weusi, hii huku ya weupe. Na ole wako uende huko. Sasa sisi tulikwenda na ujeuri chini ya Umoja wa Mataifa. Kwa kweli ilibidi tufanye ujeuri tu. Kwa hiyo ukitaka tiba unakwenda kwenye hospitali ya wanasema weupe. Lakini unaulizwa pale maswali, we mpaka utetewe. Nikasema jamani, hivi kwa hali hii kweli amani hii itatoweka? Lakini bahati nzuri zoezi lilisimamiwa vizuri, wakapata uhuru, na natamani niende huko siku moja nikaone yale niliyo ya experience wakati ule yamebadilika kiasi gani. Kwa hiyo kajaliwa na Mwenyezi Mungu nikawa nimeingia kwenye siasa huko. Nikafikiri mambo bomba tu. Wapi? Wakati ule ndio tumepambana sasa, maana nimeingia 2008. 2008 yenyewe nikaanza kuonja joto ya jiwe, mauaji ya Watanzania wenzetu wenye ualbino. Haikuwa kazi ndogo, haikuwa jambo jema. Sasa serikali tulijitahidi tumia vyombo vyetu kama hata huyu kama, lakini kila kuibuka unaona kama ndio unachochea. Ikabidi kufika mahali kasema hapana, lazima tutafute njia nyingine. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu katuongoza vizuri, ndio kisa cha kuanza kushirikisha viongozi wa madhehebu ya dini wote, baada ya kutambua kwamba mauaji haya mengine ni ujinga tu unatokana na ushirikina. Hawa watu hawajaguswa na neno la Mungu.
Hawana hofu na Mwenyezi Mungu. Dawa ni hawa viongozi. Sisi kauli za kiserikali na maneno matamu ya siasa yale, wapi? Hata kuyapenyeza kuyafikisha kwenye ngazi ambako ndiko mauaji yanatokea haikuwa rahisi. Kwa hiyo tukaomba sana mashehe kwa nafasi zao, mapadri, wengine wote wachungaji, hebu tukae pamoja tujaribu kuona namna tutakavyosaidia kwenda kuelimisha jamii juu ya hiki ambacho kinafanyika.